Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Hii ni Ijumaa ya Agosti 10 mwaka ni huu 2018, ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Ungana nami David Moses. Mfalme wa vichekesho nchini Amri Athumani maarufu kama Mzee Majuto ameacha wosia kwa watoto wake siku moja kabla ya kufariki dunia. Akizungumza leo, mtoto wa marehemu Hamza Athumani aligusia wosia huo wakati akisoma wasifu wa baba yake. Amesema Agosti 7 mwaka 2018 alikwenda katika hospitali ya taifa Muhimbili kumjulia hali Majuto aliyekuwa amelazwa akiwa ameambatana na rais wa shirikisho la filamu Simon Mwakifamba, na Majuto kueleza kuwa wote ni watoto wake na kutaka wapendane, wasibaguane katika kila jambo. Pia Mzee Majuto amemwachia usia binamu yake wa kuendelea na kazi ya sanaa.
Kumbe mwenyewe nahisi alikuwa anajua kama atakufa, manake maneno yake makubwa alikuwa anambia, Rehema, fungua group, Rehema cheza movie yako mwenyewe. Nikamjibu kakaangu nitacheza, niko karibu tu. Nikamuuliza nitafute bei gani, akanitajia. Kumbe alikuwa ananiaga.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema polisi imeanza uchunguzi wa tukio la kupigwa kwa mwandishi wa habari wa Wapo Redio Sillas Mbise. Mbise anadaiwa kushambuliwa na polisi Agosti 8, 2018 wakati wa mchezo kati ya Simba na Asante Kotoko ya nchini Ghana. Video za tukio hilo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Mbise akishushiwa kipigo na polisi. Akizungumza leo, Mambosasa amesema polisi wameanza uchunguzi wa tukio hilo kwa kufungua jalada la uchunguzi wa picha hizo za video. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amezindua mashine mbili za kuzalisha umeme wa megawati 4 katika kituo cha Mtwara na kufanya kituo hicho kuwa na mashine 11 zenye uwezo wa kuzalisha megawati 22 kutoka megawati 18 ambazo pia zimeunganishwa katika gridi ya taifa. Tukio hilo limefanyika leo katika kituo cha Mtwara kinachohudumia mkoa wa Lindi na Mtwara.
Tulichofanya leo, hizi mashine mbili mpya tumeziingiza sasa kwenye gridi ya taifa na kuongeza jumla ya megawati nyingine mpya 4 na kufanya jumla ya megawati kwa Mtwara na Lindi kufikia megawati 22. Kwa sasa mahitaji ya wananchi kutumia umeme kwa Mtwara na Lindi ni megawati takriban 16. Kwa tunazo ziada megawati takriban 8 kwa mikoa miwili ya Lindi na Mtwara. Lakini hii ziada ni kwa sasa. Tunajua huko mbele mahitaji ni makubwa, tunaendelea kupeleka umeme vijijini. Mtwara na Lindi panajengeka kiuchumi, kwa hiyo bado mahitaji ya nishati ni makubwa. Itoshe kusema tutaendelea kujipanga na kuratibu na kuongeza nishati ya umeme kwa mikoa hii miwili ili wananchi wawekeze sasa katika mkoa huu wa Mtwara na Lindi.
Na katika michezo na burudani, washtakiwa katika kesi ya utakatishaji fedha, rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange maarufu kama Kaburu leo wamepanda mahakamani kusikiliza kesi yao. Wakati wa usikilizwaji wa kesi yao, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imetoa siku 7 kwa upande wa mashtaka kukamilisha mchakato wa kubadilisha hati ya mashtaka kwa kuwaondoa Zakaria Hans Poppe na Franklin Lauwo ili kesi iweze kuendelea kwa Evans Aveva na Godfrey Nyange. Hakimu mkazi mkuu Thomas Simba akatoa siku hizo 7 kwa upande wa mashtaka baada ya wakili wa TAKUKURU Leonard Swai kueleza kesi ilipangwa kwa ajili ya kutajwa na washtakiwa Aveva na Nyange wapo mahakamani. Naam, hapo ndio tunafika mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Tutakutana tena wakati mwingine, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani ni kusii tu uendelee kuzitafuta kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.